Taarifa ambayo basi yatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV jioni ya leo, mpenzi mtazamaji, ni kwamba mzozo unaendelea kutokota ndani ya chama cha kisiasa cha Jubilee kinachoongozwa naye Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Hii ni baada ya mrengo mmoja wa chama hicho kutangaza kuwatimua baadhi ya wanachama wanaomuunga mkono Kenyatta. Kwenye mkutano wa wanahabari, mrengo wa Jubilee unaongozwa naye mbunge wa EALA Kanini Kega anayedai kuwa katibu mkuu wa chama hicho pamoja na mbunge mteule Sabina Chege anayedaiwa kuwa kaimu kinara wa chama umetangaza kuwatimua katibu mkuu halisi wa Jubilee Jeremiah Kioni pamoja na makamu mwenyekiti wa chama hicho David Murathe kutoka chamani, huku mweka hazina ya Kagwe Gichohi akitimuliwa kwa muda wa miaka 2. Hatua ya Kega inakuja wakati ambapo kinara wa chama Kenyatta ametangaza kuwa wajumbe wa chama hicho watakutana Mei 22 kwa mkutano wa kitaifa wa wajumbe almaarufu National Delegates Conference.
The committee found that Honorable Kioni is guilty of the following charges. A. Gross misconduct. Article 14.311 provides that lack of respect for organs of the party is indiscipline. No organ of the party was spared by the member in this disregard. 2. He lacked respect for the party organs. The charged member, by assuming duties which are clear and expressly the express provision vested upon other organs and officials of the party. C. He failed and neglected to carry out his duties as directed by the party. The member failed to call a NEC meeting as expected of his duties under this constitution. You may note that since we were put in office on the 26th of February last year, there was no NEC meeting that was done for a whole 1 year until the NEC that we did on the 10th. Sanctions under Article 10, Article 14(4) of the party constitution. A, the charged member is hereby expelled from the party effective from the date of this decision. B, no order as to the cost.
Murathe, like Murathe na Kioni wameondolewa kwa chama, kumaanisha kuanzia leo kwenda mbele sio wanachama tena wa Jubilee. Kwa hivyo kama Murathe hatazungumza tena, Kioni hatazungumza tena, watakuwa wanazungumza kama wananchi, lakini sio hata wanachama, kwa sababu kwa kizungu ikisemekana expulsion inamaanisha nini? Kuondolewa. Na sisi sio wale ambao, sisi kama NEC hatujakata hiyo kauli. Ni tume yetu ya nidhamu kisheria baada ya kuwachunguza, na wenyewe ilikuwa ni mara, kauli ya kwanza ilikuwa uje mwenyewe kwa nidhamu kamati hiyo, ama utume wakili. Kulikuwa na mfumo mbili, ya kwanza njoo mwenyewe ama utume wakili, wakaenda ya pili ya kutuma wakili. Kwa hivyo walisikizwa na wakapewa nafasi ya kutosha, na kauli imetolewa kwamba wamefurushwa ndani ya chama.